Kurunzi Afya leo inamulika tatizo la afya la kukosa umakini na nguvu kupita kiasi linalofahamika kitaalamu kama ADHD miongoni mwa watoto. Ingawa inaweza kuwa changamoto kubwa kwa mzazi kugundua tatizo la ADHD, kuna dalili ambazo zinaweza kuashiria kwamba mtoto wako huenda anakabiliwa na shida hii.
Mara nyingi kama mzazi ukimwona mtoto ako hyper na utukutu mwingi, unachukulia ni katika hali ya kidunia kuwa mtoto ni mtukutu, hasikii. Kwa hivyo mtoto wangu aliinuka kihali hiyo kwamba alikuwa na utata mwingi, alikuwa na utukutu mwingi katika udogo wake. Lakini pia kitu ambacho kilitutia sisi uoga ni kwamba mbali na kuwa alikuwa ako active, yani ana uhai katika kila siku zake, alikuwa mtoto alichelewa ndani ya miaka 3.5 kuzungumza.
ADHD ni hali ambayo inaweza kumfanya mtoto kuwa na nguvu nyingi kupita kiasi, kutotulia na kushindwa kumakinika kwenye jambo moja. Tatizo hili linapojitokeza linaweza kuathiri maisha ya mtoto, hasa katika kujifunza na kushiriki kwenye shughuli za kila siku.
Ipo ile umri ambao mtoto anataka akimbie, afanye nini na nini. Mtoto kwa utamwambia njoo ukae, atakusikiza, labda atakuja atakaa. Ukimpa labda kitu cha kufanya wakati pale amekaa, atakaa akifanya kile kitu kwa makini bila wasiwasi. Lakini mtoto wa ADHD anakimbia, hata ukimwita aje na hata akija ukienda kumshika umlete aje, bado atamka tena aende zake na akimbie. Hawezi akakaa akatulia akafanya kazi kwa umakini. Hata ukimpa kazi ya kufanya ataishika kidogo tu akimbie, aanze kufanya jambo lingine, ama atashika jambo moja ili hapa aliache, ashike la pili aliache, ashike la tatu aliache. Ni mtoto ambaye yuko kila mahali yani.
Kulingana na Shirika la Afya Duniani WHO, ADHD inaathiri asilimia 5 hadi 8 ya watoto, huku wavulana wakiwa na uwezekano mkubwa zaidi wa kukumbwa na hali hii.
Na sababu hizi ambazo zinachangia ni kwa mfano jeraha la ubongo ambayo inakuja hata kwa mfano kwa watoto ambao wanapata kifafa baadaye katika utoto wao, inaweza kuchangia kuja kwa ADHD. Sababu nyingine ni katika ule ujauzito wa mama, kutumia ulevi katika ujauzito wake inaweza changia mtoto kuzaliwa na ADHD. Sababu nyingine pia ni mtoto kuzaliwa na kilo ambazo ziko chini ya ile idadi ya kawaida.
Ingawa sababu halisi za ADHD hazijulikani kikamilifu, wataalamu wanakubaliana kwamba hali hii haiwezi kuponywa kabisa, lakini inaweza kudhibitiwa kwa msaada sahihi.
Anapokuja shuleni hatuwezi mpeleka kwa darasa tu wakati huo huo, kwa maana bado nguvu iko nyingi na tunataka akae, atulie, amakinike kama wale watoto wengine. Tunamweka kwenye trampoline, tunamrukisha, tunajaribu kuondoa hiyo nguvu iliyopita kiasi. Tukimpeleka kwenye therapy department, tunawapatia activities tofauti tofauti za kumfanya akuwe na ule umakini kama mtoto mwingine. Tunaweza mpatia kama kwa kimombo tunaziita puzzles, ama tufanye beading, hiyo kama kushona hiyo tuseme. Wakati mtoto anaposhona huwa anamakinika kidogo pale, ile tu dakika kidogo tu, hiyo tayari imesaidia mahali. So wakati amepata huo umakini, ndio tunaweza mchukua tukampeleka kwa mwalimu, mwalimu naye akaanza na yeye yale yake ambayo anataka kufanya kama mwalimu.